Tumeona lilikuwa ni agano la Mungu na Ibrahimu. Haleluya! Agano la Mungu na nani? Na Ibrahimu. Pamoja na mateso yote hayo, hata kama isingalikuwa hivyo, bado Mungu angaliwatoa huko na kuwapeleka nchi ya ahadi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana ni agano lake, na utanielewa baadaye kidogo hapa, ambalo anasisitiza ni lazima nitalitimiza. Mtakwenda huko na mtatumikishwa kweli, lakini habari ni hii, miaka 400 baada ya yote hayo nitawatoa huko na kuwaleta katika nchi hii niliyowaahidia. Kwa hiyo taifa la Israeli liliishi Misri kwa muda wa miaka 430. Ukisoma kitabu cha Kutoka 12 mstari ule wa 40. Muda mwingi wakiwa huko waliishi kama watumwa kabla ya kuondoka katika utokaji mkuu. Ibrahimu baba wa Israeli alikuwa na mwana Isaka, ambaye tukaona Isaka akamzaa Yakobo, na kutoka kwa Yakobo pakapatikana watoto kumi na ngapi? 12, na yule wa mwisho alikuwa akiitwa Yusufu. Ndugu zake tumeona nyakati za mchana walimchukia sana, wakamwonea wivu, husda nini. Alipendwa sana na baba yake, na kwa chuki ile na wivu ule uliopitiliza, mchana nikawaambia wivu, wivu, wale wenye wivu. Niliwaambiaje mchana? Wivu, eh? Wivu, eh? Jealous. Jealous is the last class to attend before becoming a witch. Wivu ni darasa ambalo unahudhuria, ni darasa la mwisho unalohudhuria. Baada ya hapo uwe mchawi kamili. Wenye wivu tupo. Wakania kumuua Yusufu, na yote hayo tuliyaona mchana, sitaki kurudia. Ndugu za Yusufu walimwonea wivu Yusufu na wakamuuza kwa wafanyabiashara fulani wa Midiani, ambao kisha na wao wakamuuza kwa ofisa wa Farao wa Misri. Mungu alimbariki sana huyo Yusufu ambaye alikuwa wa pili katika uongozi wa Misri chini ya Farao. Kisha njaa kubwa sana ikaja hata kule Kanani, ikawa ni hivyo, na kama matokeo yake Yakobo na familia yake tumeona mchana wakaja Misri na kuungana na kijana wao Yusufu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa swali langu jioni ya leo, kwa nini Israeli watoke Misri? Kwa nini Israeli watoke Misri? Kwa nini Israeli watoke Misri? Sababu ni ile ile ambayo nimeendelea kuisema hapa katika kitabu cha Mwanzo sura 15 aya ya 13 mpaka ile ya 16, maandiko yanasema Bwana akamwambia Abraham, ujue hakika ya kwamba. Jamani, ukiambiwa ujue hakika ya kwamba, hapo kuna mashaka?
Hamna.
Eh?
Hamna.
Hapo kuna mashaka?
Hayapo.
Yaani unathibitishiwa kabisa ya kwamba iwe iweje,
Ni lazima.
Jua hakika ya kwamba uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo yake. Watawatumikia watu wale, nao watateswa muda wa miaka 400. Hata na taifa lile Watakaowatumikia nitawahukumu, baadaye watatoka na mali mengi, lakini wewe utakwenda kwa baba zako kwa amani, utazikwa katika uzee mwema, na kizazi cha nne kitarudi hapa, maana haujatimia uovu wa Waamori. Sasa ni agano la Ibrahimu na Mungu ya kwamba nitakubarikia, nitakuzidisha, nitakubariki, lakini habari ni hii, huo uzao wako, huo uzao wako huo watachukuliwa utumwani, watakwenda nchi ya ugeni, na huko watatumikishwa kama watumwa. Ndiyo, haitaendelea hivyo siku zote. Baada ya miaka 400 nitawarudisha katika nchi hii niliyokuahidia. Jua hivyo hakika ndivyo nitakavyofanya. Najua sawa utalala kabla hujayaona hayo, lakini hakika nitawarudisha hapa. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Katika kitabu cha Mwanzo 28 mstari wa 15 anasema, natazama mimi nipo pamoja nawe, nitakulinda kila uendako, nami nitakuleta tena mpaka nchi hii, kwa maana sitakuacha hata nitakapokufanyia hayo niliyokuahidia. Mwenyezi Mungu anaendelea kumwekea mkazo Nabii Ibrahimu ya kwamba hiki nilichokuambia hiki hakika nitakitimiza. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hatimaye Isaka, hatimaye kwa Yakobo. Kwa Yakobo ukisoma Mwanzo 46 mstari wa 4 anasema hivi, mimi nitashuka pamoja nawe. Yakobo alikuwa na mashaka sana, unakumbuka kwenda na vijana wake Misri. Mungu pia akamtokea Yakobo akamwambia, sikiliza Yakobo, mimi Mungu nitashuka pamoja nawe mpaka Misri, nami nitakupandisha tena bila shaka, na Yusufu ataweka mkono wake juu ya macho yako. Haleluya,
Amen.
kwamba unakwenda Misri, wewe nenda, usihofu, na ninakuhakikishia hakika bila shaka nitakutoa tena huko Misri, wewe na uzao wako, na mtarudi katika nchi ambayo nilimwahidia Ibrahimu baba wa imani. Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe.
Amen.
Yakobo yuko Misri sasa, kama ambavyo tumeona wameshakuja Misri. Yakobo huyu mzee wetu, mzee Yakobo alikaa Misri kwa muda wa miaka 17, akalala mauti. Yakobo akiwa Misri baada ya miaka 17, baada tu ya kwenda kule akafariki. Na yeye Yakobo, ukisoma Mwanzo 48 mstari wa 21, maandiko yanasema hivi: Israeli akamwambia Yusufu, angalia, mimi ninakufa, lakini Mungu atakuwa pamoja nanyi, naye atawarudisha mpaka nchi ya baba zenu. Ninajua wakati utafika, mtapitia uzoefu mgumu, ndiyo mtateseka, ndiyo mtatumikishwa kwa viwango vyote, lakini hakika Bwana atakuja, Bwana atakuwa pamoja nanyi, naye atawarudisha mpaka nchi ya baba zenu. Haleluya! Huyu ni Yakobo, naye anawaambia vijana wake sasa yuko katika hali ya kutaka kufa. Yusufu naye, Yusufu Wa pili, aliyekuwa wa pili kutoka kwa Farao, alitumika kama kiongozi mkubwa kabisa katika serikali ya Misri, wa pili kutoka kwa Farao. Alienda Misri akiwa na miaka 17 kwa kuuzwa kama mtumwa. Akafanya kazi ya utumwa kwa Potifa aliyemnunua kwa muda wa miaka 10. Akatupwa gerezani miaka 3. Umri wake hapo ni miaka mingapi? 30. Sasa akitoka gerezani anaingia ikulu, mwanamume mwenye miaka 30. Alitumika na kutumika kwa muda wote. Yusufu anakufa mwenye umri wa miaka 110. Bwana Yesu asifiwe. Sasa katika kitabu cha Mwanzo sura ya 50 na ile aya ya 24, nataka nikuonyeshe tena habari ya Yusufu kidogo. Yusufu naye akikaribia kufa akawaita ndugu zake wote, akamwambia jamani, njooni, njooni, njooni wote, waite, muite na Rubeni, muite na waite wote kina Benjamini, waite, njooni, njooni. Wakaja wakamzunguka hapo. Maneno ni haya. Yusufu akawaambia nduguze, mimi ninakufa, lakini Mungu atawajia ninyi bila shaka. Haleluya! Napenda sana maneno kila ninaposoma. Mwanzo 50 aya ya 24. Nasema Yusufu akawaambia nduguze, mimi ninakufa, lakini Mungu atawajia ninyi bila shaka, atawapandisha toka nchi aliyowapia Ibrahimu na Isaka na Yakobo. Haleluya. Pastor, unataka kutuambia nini? Maana unatusomea hayo mafungu tu hivyo, unataka kusema nini? Nataka niseme na wewe sasa muda huu. Haleluya. Mafungu haya ninayoyasoma, maana hoja yangu ni kwamba kwa nini watoke Misri? Ni agano la Mungu na Ibrahimu ya kwamba watakwenda kweli, watatumikishwa nchi ya ugeni, lakini habari njema atawarudisha katika nchi aliyomwahidia Ibrahimu, Isaka, Yakobo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa pana ujumbe mkubwa sana kwetu leo. Ninamwona Ibrahimu kile alichoambiwa na Mwenyezi Mungu akikiweka kwa mwanawe Isaka. Isaka naye kile alichoambiwa na baba yake Ibrahimu na yeye anakiweka kwa mwanawe Yakobo. Yakobo wakati fulani anakuwa na mashaka, ni anaenda Misri, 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 hivi Misri. Mungu anamtokea anamwambia, hebu sikiliza mzee, nenda, mimi Bwana nitakuwa pamoja nawe, nitakulinda. Ni kweli utakuwa huko, lakini hakika yake bila shaka nitawatoa huko na kuwarudisha katika nchi ya ahadi niliyoahidia baba zako. Bwana Yesu asifiwe. Yakobo naye anakwenda mpaka Misri. Miaka 17 baadaye, mara baada ya kufika Misri, anafikia wakati wake, anakufa, anawaita, anawaambia, ninakufa, lakini hakika Bwana atawajia ninyi na kuwatoa katika nchi hii na kuwapeleka katika nchi ya ahadi ambayo alituahidia. Hatimaye Yusufu na yeye anakufa. Na yeye anawaita ndugu zake, anawaita, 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 anawaambia jamani, njooni, ita wote, waambie wote waje. Leo kama wanakwenda wapi, waambie wote, wote waje, waje, waje. Anawaambia ndugu zangu, ninavyoona si mbali sana, Ninaenda kulala mauti. Lakini jambo moja ninalo nataka niwaambie, ninakufa, lakini hakika Bwana atawajilia ninyi na kuwatoa katika nchi hii na kuwapeleka katika nchi aliyowaahidia Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Haleluya. Sasa unataka kutuambia nini? Nataka niwaambie hivi, ninawaona wazee wetu hawa wa imani jinsi walivyokuwa wasikivu kwa neno la Mungu na kile ambacho Mwenyezi Mungu amekisema kwa uthibitisho wote huo, hawakuacha kuambia watu wao. Walirithisha neno la Mungu katikati ya familia zao. Si ndio swali langu ni hili kwako. Hivi wewe kwenye hiyo familia yako umewarithisha nini? Wewe umerithisha nini kwenye familia yako? Hawa wazee hawa walirithisha neno la Mungu katikati ya maisha ya watu wao. Mungu amesema hivi, Mungu anataka hiki. Kwa habari ya sisi kuwa Misri, huku mpo kwa muda tu, wakati unakuja hakika atawatoa na kuwaleta katika nchi ya ahadi. Wote utamwona Ibrahimu, utamuona Isaka, utamuona Yakobo, utamuona Yusufu akiendelea kulithibitisha neno hilo kwa ndugu zake. Nadhani Ijumaa hivi nitafanya somo moja sasa kama climax ya hicho kitu, utanielewa vizuri. Israeli tangu Ibrahimu, Isaka, Yakobo, Yusufu, wote wanawathibitishia jamii yao ya kwamba hakika Bwana atawajia na kuwatoa katika nchi hii na kuwapeleka katika nchi ya ahadi ambayo alituahidia. Wewe umerithisha nini? Ninajua unaweza ukawa umeandaa mashamba, unaweza ukawa umeandaa mali, fedha na mengineyo yote, lakini nataka nikwambie hivyo vyote ni bure ikiwa hautawapa Mungu katikati ya maisha yao. Maana vitu hivi vinapita, vitu hivi vinaharibika ikiwa hutaweka neno la Mungu katikati ya maisha yao, utapita tu. Tunasema tunakwenda na familia zetu na watoto wetu na waume zetu na wake zetu na mifugo yetu. Hivi kweli tunakwenda na familia zetu? Maana hata ninawatazama namna tunavyoleta sadaka za shukrani hapa, si tunasema tu tunakwenda na mifugo yetu. Ile inawakilisha habari ya mali zote tulizonazo, ya kwamba tuko tayari kumwabudu Bwana nazo. Sadaka hii leo katika makambi ni ya kutambua baraka za Mungu katikati ya maisha yetu. Kwa muda wa mwaka mzima tulikuwa wagonjwa akatuinua, tulipatwa na ajali akatuokoa. Ndio tumekuwa wakati fulani hata tulilazwa hospitalini. Ndio huenda wengine hata hatukuwa na wenzi akatupatia. Tulikuwa tuna biashara akatupatia. Tulikuwa tuna ajira akatupatia. Lakini tunapokuja kwake kwa ibada, tunapaswa tumwambie asante. Wewe umekuja na mke wako na watoto wako, mali umeziacha sehemu fulani.
Tunaposema tunakwenda na familia zetu, tunakwenda na kila kitu. Nilikuwa nasikia wanaimba hatuachi nini? Hatuachi nini? Sasa sijajua, nilikuwa nasikiliza hata taarifa ya katibu wetu wa kambi hapa ya Kikuyu. Wana goli la milioni 7 mpaka sasa tunakaribia kuitafuta Jumatano, wana milioni 1 ya kumshukuru nani? Ya kumshukuru nani?
Mungu.
Mungu. Si milioni 1 labda na nusu. Makambi mwaka 2024 Kikuyu.
Takwenda na familia yangu.
Jamani, mbona twende makambi mwaka 2024 Kikuyu.
Nitakwenda na familia yangu.
Sawa. Yako mambo ambayo tunapaswa kujifunza hapa. Imani kwa neno la Mungu, lakini jinsi ambavyo wazee wetu hawa walivyorithisha neno la Mungu kwa vizazi vyao. Hivyo wale watoto wako umerithisha nini kwa habari ya neno la Mungu? Israeli, ngoja niwaambie kidogo wa Israeli. Mtoto anapozaliwa mpaka anapofikisha miaka 12 ilikuwa yani ni kawaida kabisa awe ameshika vitabu vyote vya Nabii Musa hapa kichwani kwake, tangu Mwanzo mpaka kitabu gani kile cha tano baba?
Kumbukumbu la Torati.
Vyote viwe wapi? Hapa. Na ndio Waislamu wamekopi hapo tu kwa Wayahudi. Hiyo unayoona sijui una juzu ngapi, una juzu ngapi? Sijui una juzu ngapi? Ni hapo kwa Wayahudi hapo. Wao ilikuwa ni lazima. Na mzazi ambaye mtoto wako hana vitabu hapa vya Nabii Musa hapa, yani wanakuona huyu vipi huyu? Anajielewa. Nilikuwa nasikia kijana wangu hapa anasema dishi sijui limefanyaje. Yaani ndivyo ambavyo jamii ya Waebrania itakuona hivyo. Wewe unarithisha nini kwa watoto wako? Ukimgusa hivi mtoto yeyote wa Kiebrania ana flow tangu mwanzo mpaka Kumbukumbu la Torati. Vizuri, vyote viko hapo. Na nataka niwaambie kama kuna sehemu ambayo tunafeli sana ni jinsi ambavyo tumewaachilizia watoto wetu. Tuna idara hiyo sawa, lakini namna gani tunaipa kipaumbele tangu kwenye familia hata kanisani. Utakuta hata mzee wa kanisa kasimama kabisa anasema haya mambo ya watoto jamani, hebu wekeni huko kwanza, tuendelee kwanza na mambo yetu. Na nadhani anafanya la maana, lakini kumbe sisi tuliopo leo formula ni hii. Kama vile Ibrahimu analala, Isaka analala pia, anakuja Yakobo naye anawaambia jamani, ninalala. Lakini bado pia Yusufu naye anafanya nini? Analala. Sisi pia siku inakuja hatutakuwepo. Hawa watoto ambao haturithishi kwao neno la Mungu, tunawezaje kuwa na ujasiri kusema tunakwenda pamoja nao katika ulimwengu huu uliojaa kila aina ya uchafu na mafundisho ya namna zote? Tunawezaje tukasema tunakwenda na hawa watoto? Wenzetu walirithisha kweli za neno la Mungu. Lakini liko jambo la tatu ambalo nataka niwekee mkazo hapa. Ibrahimu akiweka kwa Isaka, Isaka akiweka kwa Yakobo, Yakobo akiweka kwa Yusufu, Yakobo akiweka kwa wanawe, Yusufu akilala anaacha kwa ndugu zake. Anapowaambia mimi ninakufa, Lakini hakika Bwana atawajilia ninyi na kuwatoa hapa na kuwapeleka katika nchi aliyoahidia Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Anachowaambia ni kwamba jamani, hapa mko kwa muda tu. Haleluya! Hapa mko kwa muda tu. Hapa sio nyumbani kwetu. Nyumbani kwetu ni huko katika nchi ambayo Mungu alituahidia. Sasa sikiliza, wote wakieleza ya kwamba hakika Bwana atakuja kututoa na kuturudisha nchi ya ahadi. Ujumbe unaotokezea ndani yake ni kwamba hapo walipo sio kwao, wako kwa muda tu. Wanapaswa kuishi wakijua hapo wao ni kama tu wasafiri hivi na wapitaji, lakini kwa kweli sio kwao. Na hicho ndicho ambacho nimewaambia hata juzi, ya kwamba ni habari ya kwetu sisi hawa hawa. Ukisoma Mambo ya Nyakati 29 mstari ule wa 15, Mambo ya Nyakati 29 mstari ule wa 15, anasema kwani sisi tu wageni mbele zako na wasafiri kama walivyokuwa baba zetu wote, ni kama kivuli siku zetu duniani, wala taraji ya kukaa hapana. Bado pamoja na yote, hata habari tu ya maisha yetu jamani ni mafupi. Tukiishi katika dunia hii tunapaswa kujua kabisa ya kwamba sisi ni wasafiri na wapitaji. Hapa sio kwetu. Tunayo ahadi ya Yesu Kristo ya kwamba amekwenda kutuandalia makao, ya kwamba mahali alipo yeye na sisi tuwepo pale. Haleluya jamani, haleluya. Sasa sikiliza, anasema hapa nimewaacha kwa muda tu, hamtaendelea kuwa hapa siku zote. Siku inakuja nitakuja kuwatoa hapa, na ninapowatoa hapa ninawapeleka katika nchi ya ahadi ambayo nimewaahidia tangu mwanzo ya kwamba ninakwenda kuandaa mahali ili nilipo mimi nanyi muwepo. Sasa sikiliza, hiyo tu tangu kwa wana wa Israeli na hata sisi kwetu inapaswa itoshe kututengenezea mtindo wa maisha, mtindo wa maisha yanayompendeza Mungu, kwamba tutakutwa tungali hai sawa, waaminifu kwa neno lake, kwamba tutakutwa tumelala mauti sawa, lakini kwa ufufuo wa kwanza wanapoitwa waliolala, nasi tutoke kama warithi wa uzima wa milele. Sasa swali ni namna tunavyoishi sasa. Ni kama hatuna tumaini la marejeo kabisa. Hawa wazee, ahadi hii imetolewa miaka zaidi ya 400 iliyopita, lakini wameishikilia mpaka mwisho, ya kwamba hapa tuko kwa muda tu, tuko kwa muda tu hapa. Siku inakuja Bwana atatujia na kututoa hapa. Tuko hapa kwa muda tu. Tangu umesikia hii habari, imebadilisha maisha yako kiasi gani? Kwamba Yesu si mbali sana anakuja. Dalili, nyakati, matukio ya siku za mwisho, vyote hivyo vyaonyesha wazi si mbali sana Yesu anafanya nini? Anakuja. Badala ya kutengeneza Ukristo wetu tumlingane yeye. Bwana Yesu asifiwe. Sisi ni tofauti. Mimi nawafahamu washiriki, na nyie mtaniambia kwa kweli ni kweli. Hebu kumbuka wewe mpendwa unayenisikiliza, ulipokuwa unaanza kuamini, Unakumbuka ulipokuwa unaanza kuamini? Eh? Nataka upige picha wewe, usiangalie mwingine. Wewe wakati unaanza kuamini kwamba ulikuwa ni wapi kule ulikokuwa kokote ulipoanza kuamini, jinsi ulivyokuwa mtiifu kwa neno la Mungu, jinsi ulivyokuwa hata mwaminifu katika swala la ibada. Ukiambiwa Jumatano upo, Ijumaa upo, ndio Sabato kama kawaida. Leteni zaka kamili ghalani mwa Bwana, ulileta tena kwa moyo wa kupenda wakati ukianza kuamini. Uongo kweli? Ni nini kimetokea leo wewe uko jinsi hivi ulivyo? Wakati ambapo tuko karibu kabisa na marejeo ya Bwana wetu Yesu Kristo, sisi ndivyo ambavyo tunazidi kwenda mbali kabisa naye. Na tukija hapa tunasema makambi mwaka 2024 Kikuyu, nitakwenda na nini? Na familia yangu. Leo nataka niwakumbushe tena wapendwa, dunia hii hapa sio kwetu. Jamani, dunia hii sio kwetu. Ajabu tu ni hii. Leo watu tumezama katika dunia hii na mambo yake kwa viwango vya juu sana. Tumesahau kabisa kwamba hapa sio kwetu. Sisi ni wasafiri na wapitaji. Tuko hapa kwa muda tu, wapendwa wenzangu. Wapendwa, hapa tuko kwa muda tu. Tu wasafiri na wapitaji. Hatutaendelea kuwepo hapa sana. Si mbali sana Yesu anakuja. Ajabu ni hii, si Mwadventista msabato wa hapa Kikuyu, sijui wa kule wapi kule Miganga, si wa wapi. Badala ya sasa kumng'ang'ania kabisa Yesu Kristo namna hii, sisi ndio tunazidi kwenda mbali kabisa. Leo ngoja niwaambie, leo ukiitafuta dunia unaikuta kanisani. Sikiliza, leo ukiitafuta dunia unaikuta wapi? Kanisani. Ukilitafuta kanisa, nasema nalitafuta kanisa, unalikuta duniani. Pastor, sikuelewi, sijakuelewa. Nawaambia leo ukiitafuta dunia unaikuta wapi? Mbona mwongei? Unaikuta wapi? Kanisani. Ukilitafuta kanisa, unasema natafuta kanisa, unalikuta duniani. Pastor, unamaanisha nini? Namaanisha hivi, leo yale mambo ambayo kwa kweli tungaliyategemea tuyasikie huko mitaani, huko duniani, huko tuyaone yakitokea huko duniani, leo ndiyo yamekita mizizi kanisani. Siasa, siasa. Leo hata siasa kanisani, hadi propaganda kanisani. Leo kanisani hata dhuluma, hata nini, dhuluma kanisani imejaa. Ah, pastor. Yes. Ngoja niwaambie, mimi nimefika mahali hata nilipokuwa nikichunga mitaani, maeneo nilikopita nilikuwa nikiwaambia, bwana, tufike mahali uzingatie hili. Leo akija kukukopa Mwadventista Msabato, ni azime 100,000, ni azime 100,000 au kama na nafasi labda ni azime 300,000 au 500,000 hapo. Ijumaa nitaileta. Oh, sijui kuna kamchezo kangu, oh, sijui kuna fedha nilifanya kazi sehemu fulani itaingia. Ijumaa nafanya nini? Naileta.
Mimi nawaambia usikosee. Usifanye nini? Wewe kama unazo mpatie tu, mwambie bwana nakusaidia hii 200,000, utaendelea kupambana zingine huko mbele kwa mbele. Maana ukimpatia umepoteza mshiriki mwenzako, umempoteza rafiki yako. Hata mlikuwa mnakutana, sasa hamtakutana tena. Hata mlikuwa mnapigiana simu, anapokea mnafurahi, hatapokea simu tena. Hatapokea mwanzoni, ataendelea kukuambia sasa mzee, unajua kuna ile kazi ile bana bado hatu hazijatoka, kesho tu zinaingia. Kesho unasubiria, mzee vipi, mbona kimya? Sema bado bado kidogo. Uongo wote unakwisha. Na ukiendelea kufuatilia na bana, najua unanidai bwana, nitakupa tu. Wewe ni mpendwa mwenza, takupa tu, lakini haikuwa mambo ya upendwa. Ulisema nipatie, nitaleta siku ya Ijumaa. Sasa miezi mitatu inapita ama zaidi, na ukiendelea kufuatilia hiyo haki yako, hata matusi baadaye unaweza ukaambulia. Sasa sikiliza, aje mpagani paga paga anasema, mzee, naomba uniazime shilingi 500,000. Ijumaa, Ijumaa ninakuletea hizo 500,000 zako Ijumaa. Nataka nikwambie, ikifika Ijumaa tena utaona hata kwenye saa sita, saa sita huyu mtu anakuja kwa kukimbia, anasema bwana mzee, nimeona nilete hela yako kabla sabato yako haijaingia. Mpagani. Ukiitafuta dunia unaikuta wapi? Kanisani. Ukilitafuta kanisa unalikuta huko duniani. Eti wa duniani ndio wanafanya yale ambayo sisi tulipaswa kuyafanya kanisani. Leo kanisani pamejaa dhuluma, na hata kuna watu hapa huenda hawaji kwenye makambi, wanajua yule jamaa ananidai yuko pale, hawezi kukosa kwenye kambi. Leo tunapoteza hata washiriki kanisani, na hata hapa wako watu wamedhulumiana, wakitazamana hapa, mwingine anainama chini. Sikiliza, leo ukitafuta dunia unaikuta wapi? Kanisani. Ukilitafuta kanisa unalikuta kule. Leo utasikia hata mambo ya ajabu, propaganda za namna zisizokuwa za kawaida, watu kanisani wakichafuana kwa namna zote, ambayo tungelitegemea kuyaona kule duniani, kwa siasa na mengineyo, lakini saa hizi kanisani si ndio mwake? Si ndio mwake? Yes. Ukiitafuta dunia unaikuta wapi? Kanisani. Ukilitafuta kanisa unalikuta kule. Na sisi tunasema tunakwenda na nini? Na familia zetu. Tunahitaji mabadiliko. Habari gani kuhusu familia zetu? Habari gani kuhusu familia zetu? Ha? Nikiwa sehemu fulani ninapomaliza sasa, nilienda kwa utumishi, nilikuwa nchini Kenya hapo. Katika juma lile nikitembelea washiriki, mimi nina tabia moja, nikienda sehemu kama kuna namna ya kutembelea, nikiwa natembelea ninahakikisha kama tumepita huu mtaa, washiriki wote wa eneo hilo nifike. Bwana asifiwe. Siruki nyumba. Sasa nikiwa pale nashangaa wazee, maana nikifika pale ili nisitembelee hawa nilionao, ambia wazee, hapa jirani yako mwingine wa kwetu yupo, hii nyumba hapa, nyumba. Wazee nikamwambia sasa tumeambiwa hii nyumba hapa, twende. Anasema sasa pastor, tunadhani hii nyumba tungeliacha kwanza, twende kwanza ule upande wa kule. Nikamwambia kwa nini na tuko hapa hapa sasa, hapo tugeti hapo tumeonyeshwa. Wazee wamekaza kabisa, wanasema tusiingie hapo. Na mimi nikasema ngoja nikaze, jamani twendeni hapa, nasikia roho. Na mimi nikasema nasikia roho ananiambia. Bwana asifiwe. Ananiambia tuingie wapi? Hapo. Wamekaza sasa. Mmoja akasema sasa, unajua mimi nilikuwa nina ujumbe fulani, natakiwa niende sehemu fulani kule. Sasa mimi nadhani niwaache na huyu mzee. Sasa yule mzee kweli bwana akala winga, akabidi atembee.
Akatuacha na mzee mmoja. Sasa yule mmoja ndio driver alikuwa ananiendesha. Namna ya kuniacha na yeye sasa, bwana tuache tu hapa twende, tuache twende. Nikasema kuna nini mzee? Twende tu tunafanya maombi na nini. Akasema sasa, kaambia twende mzee. Mwisho akalegea, akasema basi twende. Tulipokaribia geti akaniambia lakini sasa, nikamwambia wewe usipate shida, mimi ndio nitakuwa mwongeaji. Lakini kabla tujaingia tujagonga geti, hebu nimegee kidogo basi, shida ni nini? Mzee akagoma kunimegea. Akasema tukitoka nitakwambia. Sasa nikasema sasa ningeingia nina ufahamu basi fulani. Akasema tukitoka. Nikasema basi, nikasema isiwe shida. Nikabonyeza kale kadude pale. Akaja mama hapo bwana na katoto hivi. Ufungue hivi. Jicho moja kwa moja akakutanisha na mzee. Mzee akainama akasema na mimi nacheki tu hapo. Ya vipi? Nikamwambia mama, tumekuja kukutembelea. Yule mama akasema karibu. Yaani ile karibu ni kama karibu, karibu kama haelewi elewi hivi. Basi kweli tukaingia. Lakini tunapoingia ni kama hayuko tayari kutuingiza ndani. Tukiwa hapo kwenye huu geti akarudisha akafunga. Ni kama bado nataka kuelewa ni nini? Ni nini? Baadaye tukafika pale, nikamwambia mama, nikaona ni mwahi, nikamwambia mama, mimi ni mchungaji, najua haunifahamu, nimetokea Tanzania na niko kwa huduma hapa ya Juma la Uamsho, na kwa kuwa ninatembelea washiriki wa kanisa la Waadventista wa Sabato, na wewe nimeambiwa ni Mwadventista, nimechagua nije kuomba na wewe. Kama utakuwa tayari tuombe. Kwa sababu niliona hayuko tayari kuingia na sisi ndani, nikamwambia hata hapa kwenye varanda hapa tuombe ili sisi tuondoke. Akasema wewe mchungaji, hapana shida. Hebu ngoja basi nifungue mlango. Akaenda akafungua mlango, tukaingia. Tulipoingia Mungu akaniongoza hekima ya viwango vyote. Yule mama akaingia kwenye mfumo. Bwana asifiwe. Akaingia kwenye nini? Kwenye mfumo. Akanipenda kuliko. Akaniambia unajua mchungaji, umeniongelea maneno makubwa sana na nimekuelewa sana. Nikamwambia sasa kanisa sio la mtu, kanisa ni la Mungu. Ukigombana na mtu umegombana na mtu, hujagombana na nani? Na Mungu. Wewe njoo kanisani, hata kama umechafuka ukachafukaje, njoo wapi? Kanisa. Kumbuka niko blind, sijui chochote kinachowavuruga. Baadaye nikamwambia labda una neno kabla hatujaomba. Akalia na wale wazee. Akasema unajua kanisa hilo, yani basi kwa kuwa umekuja wewe, nitakuja jioni nije nisikilize mafundisho yako. Lakini nimepitia uzoefu mgumu sana. Nikamwambia nini? Akasema basi hawa wazee hawa sina hamu nao. Nikasema okay. Sasa baadaye ndipo tukitoka na yule mzee kwenye gari anaendesha, akaniambia sasa nikueleze. Nifanye nini? Nikueleze. Akanieleza sasa. Alichonieleza mpaka leo masikio yanawasha. Akaniambia huyu mama huyu ambaye unamuona ana machungu kiasi hicho na kanisa, lakini pia yeye ndiyo tatizo. Nini? Anasema huyu mama alikuwa na rafiki yake, walipendana sana, pete na nini na kidole, marafiki kiasi kwamba mke wa huyu mzee hapa tulipoingia kwenye geti hapa, walikuwa na supermarket yao hapo mjini, na huyu mama Ambaye ni rafiki tu wa huyu mke halisi wa huyu mzee. Hata huyu mama akija pale anaweza akaanza kuuza hata bidhaa mle, kwa jinsi walivyokuwa wanaelewana, ni kama yani mtu wa nyumbani kabisa pale. Nini si ndio? Ghafla yule mke halisi wa huyu mzee akaugua tu kama homa akafariki. Alipofariki ikawaje? Nasema alipofariki huyu mama akaja kumwombolezea rafiki yake. Kama mtu anayepafahamu hapa ndani kona zote, hata mzee wa familia akitoa matumizi anakabidhi fedha. Jamani, hii milioni hapa, hakikisha viti, sijui nini, chakula, kila kitu kikae vizuri hapa, fanya kila namna hapa. Kule chumbani kuna kitu fulani kachukue, kina wanahitaji, nenda kule kachukue hiki, fanya hivi, nenda kafanye hivi. Msiba wakazika. Baada ya kuzika, huyu mama akaendelea kutoa faraja hapo kwenye hiyo familia, watoto na mzee hapo, faraja kwa nini, shemeji. Bwana asifiwe. Sasa siku ya kwanza hata vikao vya ukoo vimeisha, yeye yupo hatoki. Ya kwanza, ya pili yupo, ya tatu yupo, ya nne yupo, ya tano yupo. Sasa mme wake akawa sasa, mama fulani, fanya uje urudi nyumbani sasa, maana yule mwanamume alikuwa ni mtu wa kupambana, anapambana umachinga, anaenda huku na huku, anafuata bidhaa kule mjini, anakwenda kwenye magulio na sasa nashindwa hapa, watoto kwa tunawaacha peke yao, uje basi nyumbani, msiba umeisha huu. Anasema nitakuja tu. Siku kama ya sita hivi, ilikuwa kama siku ya nane hivi, mzee alikuwa amekaza sana, akaambiwa basi nitakuja kesho. Basi mimi kwa kuwa una uhakika umesema unakuja kesho, ninasafiri kwenda kununua nini bidhaa zangu za magulioni. Si mzee akaenda. Anarudi kesho yake, anaambiwa mama yenu vipi, alikuja? Yupo? Akasema alikuja jana, lakini aliingia huko chumbani kwake, tukaona tu ametoka na mabegi kama mawili hivi. Sasa hatujui alienda wapi, aliita tu chombo cha usafiri hapo akaondoka. Si ndio mzee kuanza kufuatilia sasa. Kuingia ndani anakuta kila kinachomhusu huyu mama, nguo nini, vyote vya kwake kabeba, kaweka kwenye mabegi makubwa hayo, kafunga safari. Ameenda wapi mzee hajui. Kumbe huyu mama kafungasha hiyo mizigo yake, na alikuwa na watoto sita na yule mzee akabeba mizigo yake yote akahamishia kwa mgane, akapaki pale. Akafanya nini? Akapaki. Mzee anatafuta, jamani mke wangu, jamani sijui hata amepotelea wapi, sijui ameenda wapi, jamani mke wangu. Akipiga kwa ndugu, kwa mjomba, hakuna kitu, sijui kwa wazazi wake kule hawajawahi kumuona, mbona sisi tunajua yuko kwako hapo. Akipiga kila sehemu wanatafuta wapi. Baadaye akiuliza washiriki wenzake, anaambia ah, sasa wewe mnatafuta mama, mama mbona yuko hapo? Wapi wapi? Naambia hapo tu. Sasa walikuwa wanakaa kama barabara zilikuwa kama unavuka barabara ya kwanza, ya pili, ya tatu hapa. Naambia yuko tu pale barabara ya tatu hapo. Wapi? Kwa mzee fulani pale kwenye msiba ulipokuwa pale. Sema akasema basi ngoja nikajiridhishe. Kwenda kweli akafanya nini? Akamkuta. Alipomkuta anamwambia mama, sasa vipi? Tulikubaliana unarudi, watoto wa shule wanahangaika, wakirudi chakula hamna na hivi. Sasa hebu fika mahali tuende nyumbani, msiba si uishe huu. Halafu sasa nimekuta na mizigo umebeba. Mama akamwambia, naomba unisikilize kwa makini, nisikilize kwa makini. Tangu leo naomba unitambue hivi, mimi ni mzazi mwenzio tu, lakini sio mkeo tena. Nitambue kama mzazi mwenzio na sio mkeo. Yule bwana akalia machozi, akasema ni nini? Si ndio kituo kwa wazee? Wazee, sikiliza kesi, sikiliza habari, kwenda huku na hivi na hivi, hawajakaa sawa. Baada ya muda tu sio mrefu, Bado hata wanajipanga mambo sijui Mathayo 18 na hivi na nini. Kitu kikatokezea hapo Amira, tumbo likasogea mbele. Sema sasa, sijui mnanielewa lakini tumbo likasogea wapi? Mbele. Si ndio wazee kushughulikia kesi hizo mpaka sasa wakamfuta yeye tena akajaa sumu sasa. Nini hata nimejikuta nawapa hiki kisa. Hii ni dhambi. Hawa sio wale wengine tunaoonyesha vidole. Wasafiri wenzetu. Wasafiri wenzetu. Ambaye anaweza kaacha mume wake wana watoto 6, anakwenda kujikabidhi kwa mwanamume mwingine. Tunasikitika hapa. Lakini nataka niwaambie, kama kuna dhambi inalitafuna kanisa hili ni uvunjifu wa amri ya 7 isemayo usizini. Tuko hata hapa tunatazamana hapa, kuna watu tu wako na vimada vimada hata hapa, hata kama haviko hapa viko huko na kule. Hapa nimekupa mfano wa huyu mama, lakini bado wako hata wanaume ni tabu. Tabu kabisa. Lakini tunasema tunakwenda na familia zetu. Israel wanaambiwa hapa tuko kwa muda tu, kwetu ni kule nchi ya ahadi. Hapa tuko kwa muda tu, tunapaswa kuishi kama wasafiri na wapitaji. Hatutaendelea kuwepo hapa, sio kwetu. Kwetu ni nchi ya ahadi. Na mimi jioni ya leo nataka nikwambie mpendwa unayenisikiliza, hapa tulipo duniani huna sababu yoyote ya kuzama katika mambo ya dunia hii. Badala yake ikatae dunia, ishi kama msafiri na mpitaji unayekwenda katika nchi ya ahadi ambayo Kristo amekwenda kutuandalia. Ninapohitimisha habari ya mitindo ya maisha ya dunia hii, habari hata nimekwambia ya mambo mengi, familia zetu, ha? Lakini bado tunasema tunakwenda na familia zetu. Katika sura hiyo sasa, michepuko na mengineyo, dhuluma na anasa zote za dunia jinsi zilivyotushika, tutaponaje na kuwa na ujasiri wa kusema tunakwenda na familia zetu? Jioni ya leo katika sura hii hata ya familia hii tu ninayomalizia ni kesi ya familia nyingi hata kwetu sisi wasafiri. Baba na mwelekeo wake, mama na mwelekeo wake, watoto wana mwelekeo wao. Mambo ya dunia nayo ndiyo yametushika ajabu. Wito wangu kwako jioni ya leo, tutawezaje kwenda na familia zetu katika uhalisia huu? Sisi wale ambao tungaliishi kama wasafiri na wapitaji, maisha yetu menyewe yakatosha kuwahubiri ya kwamba sisi hapa ni wasafiri tuna wapitaji. Lakini kinyume chake, pamoja na kwamba tunayo ahadi ya marejeo ya Yesu Kristo, ndio tumekita mizizi kabisa katika mambo ya dunia hii. Jioni ya leo nasema, Pastor, kwa kweli tunahitaji matengenezo. Ninahitaji matengenezo. Simama tunapokwenda kuomba. Simama. Nasema kwa kweli nahitaji.